E-Newz.
Kuimba, kusikiza, kurap na kucheza.
Kutokana na kuwa katika game ya muziki kwa muda, ikiwa pia ni kati ya wasanii wanaofanya vizuri katika chati, star muziki Belle 9 kutoka Morogoro, na amesema kuwa kutokuwahi kutambulika kwa kupata tuzo kwa upande wake ni kitu ambacho kimewahi kumsumbua katika kipindi cha nyuma na kumfanya ajisikie vibaya. Belle 9 amesema kuwa amekuwa akijiuliza sana juu ya vigezo vinavyomwezesha msanii kutuzwa, akikiri kabisa kuwa tuzo ina maana kubwa kwa msanii. Kwa upande wake akisisitiza kuendelea kukomaa, kufanya kazi kali, akitoa kauli kuwa huenda sasa ndio wakati wake umefika. Tumsikize Belle 9.
Of course nilishajisikia vibaya, lakini nimefika round mi na feel kawaida, yani sidhani kama hata ikitokea kama nitafeel kama I mean, kipindi ambacho like unajua inafika kipindi unafanya sana kazi nzuri alafu hawakutunzi. Kwa hiyo sijajua labda wanajaji vipi, yani pia sijui wanatumia vigezo gani, kwa sababu mi nimeshafanya hit song na kila ngoma yangu ni hit na mna mtu ajui. Kwa hiyo sijajua labda kama kuna vigezo vingine wanatumia, it's okay. Maybe pia labda time yangu ya kuchukua tuzo haijafika, I don't know man. So me I don't want to judge hivyo, lakini all I know ni kwamba nahitaji kufanya ngoma kali, watu waisikilize, waenjoy mziki wangu hivyo.
Hawakuwezi wale wale, upendo wangu kwako pale pale. Hawakuwezi wale wale, upendo wangu.
Blood Key, star muziki ambaye rekodi yake ya Vina Panda Bay ilimtambulisha vizuri kati ya kazi zake nyingine, baada ya ukimya wa muda ameibuka na kuwataka mashabiki wake kufahamu kuwa anaweza kutumia wakati wake vizuri kusoma mwelekeo wa muziki na kurejea na kile ambacho anakikubali. Blood Key kutoka mahojiano yake na E-Newz amesema kutokana na muziki kubadilika na kuchangamka sana, amerejea na mzigo mpya unaokwenda kwa jina la Waka Waka ambao ndio unautazama sasa, kazi ambayo imesukwa na kupata mapokezi makubwa kuliko rekodi zake zote alizowahi kufanya.
Kulikuwa kuna vitu vingi hapa ambavyo nilikuwa navifanya, hususan kujipanga na kulisoma game kwa ujumla, kwa sababu game limekuwa tough na game limechange, watoto wamechangamka kidogo sasa hivi, kwa hiyo lazima ujipange ili ufanye kitu kizuri zaidi. Yeah, ni kweli naona watu wengi sana wakiwa wanafanya video South Africa, lakini kitu kikubwa ni mabadiliko tu, na mwisho wa siku inatakiwa kitu kizuri.
Tabia na mwendo wako ndo vile vile, wacha watu wanite bwa. Uko tayari kulala chini na mimi mama, nakuuliza make walaghai ni wengi wasije kayombo ni hasara.
Msanii wa ya Bongo Flava Real Jofu wa Madonna ambaye amekuwa kimya kwa muda hivi sasa ameamua kumpa shavu diva muziki anayetokea mkoani Mbeya, mwanadada Naily katika wimbo wake mpya alobatiza jina la Kumbe ni Ndugu.
Baada ya kufanya nyimbo yangu ya Stella, kweli ni wimbo ambao umenifanya nimepiga hatua, nimejuana na watu wengi, nimefika sehemu mbalimbali ambazo nilikuwa sijawahi kufika. Kukaa kwangu kimya sio kwamba nilikuwa kimya kwa ajili ya labda nimeishiwa, no. Nilikuwa kimya kwa sababu ya malengo. Unajua unapofanya kitu lazima ukipatie muda, na nilipatia muda Stella kwa sababu ya Watanzania wa enjoy na ifike mbali zaidi. Ndio maana nilikuwepo kimya. Ukizungumzia 2015 ni mwaka ambao ndo naachia ngoma yangu mpya. Wimbo unaitwa Kumbe ni Ndugu, nimefanya Mazu Records, ndani ya Mazu Records, na nimemshirikisha mwanadada Naily, inaitwa Kumbe ni Ndugu. Nahitaji sana support zenu kama mlivyonisupport kwenye Stella, ndio muendelee kunisupport kwenye hii hapa Kumbe ni Ndugu.
Pata wimbo mpya kutoka kwa Real Jofu alomshirikisha nyota Mbeya mwanadada Naily katika wimbo huo uitwao Kumbe ni Ndugu.
Natoka zangu Dar nielekea Zanzibari, ndani ya meli nikakutana na bonge la shori. Natoka zangu Dar nielekea Zanzibari, mimi ndani ya meli nikakutana na bonge la shori. Yani mtoto baada ya kufika sindo kizaza, kumbe yeye ni wangu sister aibu.
Ila baba, nimeishi nawe miaka mingi, kwa nini hukusema kwamba sisi tupo wawili? Siwezi kulaumu na kueleza kweli na.
Dance dance yeah, Blood Key hapa unaangalia E-Newz Channel 5. Hala.
Yeah, burudani niseme kila siku simi Dominic Nyalifa Chezea. Kuna brother pakatokeleza na mheshimiwa Zitto Kabwe. Huyo jamaa ni Smith Technician Martin, yuko hapa hapa huyo jamaa ITV. Anasema salute to all my people who show appreciation, smile and peace up to my boy Dominic Nyalifa. Hall of Five, I'm not no take Martin. Umetokelezea usio? Haya bwana, nafasi yako ndio hiyo. Kuna baby drama amependeza kabisa. Mwah, ni Rehema. Hi my baby, yani kwa kweli wewe nakupenda mtoto wewe. Anasema siachi kuangalia E-Newz na Dominic Nyalifa, hala kwa mama yangu Suzanne, nampenda sana. Chezea Nyalifa, hala 5Z. Okay Rehema, keep on watching your stations. Me Dominic Nyalifa nawakilisha EATV. Hapana chezea Z.
Pamoja tuite Chocolate River. Tunapatikana pande za Morogoro Gairo, tunaangalia E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha. Hai.
E-Newz.